Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun wa la yuhsi na'maahu aladun wa la yuaddi haqqahu almujtahidun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimetangulizwa mimi hapa, pamoja na kwamba wazee wangu wapo, mashehe zangu, lakini nikaonekana mimi nitangulizwe. Sawasawa ni wale watu wakinda vitani kule kwanza, watangulizwa wale makuruti kwanza, alafu kesha wale wataalamu wenyewe ndio wanafuatia nyuma. Hata pia mshairi mmoja wa Kisambaa asema kawe kadodo na kakuhomea, maanake kale kajiwe kadogo ndio kakurusha. Kwa hiyo kutanguzwa mimi ni kuonyesha kwamba ni kile kijiwe kidogo kwanza cha kurushwa, na inshallah kwa baraka za masharifu Mwenyezi Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumekusanywa hapa na dhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ulimwengu hakuna jambo ambalo linalompandisha mtu daraja kama kuleta dhikrillah. Hili ni jambo kubwa sana ambalo mwanadamu aweza akapanda daraja ambayo hawezi kufikia kiumbe chochote isipokuwa ni mwanadamu ikiwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata pale Mtume alipoendeshwa kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, akarufishwa mpaka mbingu ya saba, mbingu ya saba akaenda Sidratul Muntaha, mpaka akafika pale Jibril akamwambia hapa ndio mwisho kwangu, endelea kwani mimi nikiendelea huko nitaungua. Lakini Mtume akapanda sehemu ambayo Sayyidina Jibrilu alishindwa kwenda mpaka akafika almustawa. Alipofika kule mustawa akakuta kiumbe kimezamishwa katika nuru ya arshi. Mtume akauliza, anabiyun, huyu ni mtume? Akaambiwa la. Amalakun, je ni malaika? Akasema la. Akauliza ni nani huyu? Akajibiwa Mtume asema, hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu ratbun bidhikrillah wa qalbu muallaqun bil masajid. Huyu ni kiumbe aliyokuwa katika dunia, lisanuhu ratbun bidhikrillah, ni ulimi wake ulikuwa ni mwepesi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na moyo wake umefungamanishwa na msikiti. Ina maana kule kumtaja Mungu ndiko kumemrufisha daraja ambayo Sayyidina Jibril pia alishindwa kufika sehemu hiyo. Alikuta kiumbe ambaye ni mwanadamu ambaye alikuwa katika hii dunia, kazi yake kubwa aliyokuwa katika hii dunia alikuwa analeta dhikrillah. Kwa hiyo kumtaja Mungu ni jambo ambalo kwamba hili lamrufaisha mwanadamu katika daraja ambayo haina kifani daraja hiyo. Na leo tumekusanyika hapa, lengo na madhumuni ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasan Busiri asema tafakadul halawata fi thalathati ashya, tafuteni raha katika mambo matatu. Raha zitafuteni katika mambo matatu. Kama unataka raha sana katika hii dunia, tafuta katika mambo haya matatu. Kinyume cha hivi hakuna raha.
Kwanza fi swalati, katika swala uswali swala tano. La pili fi dhikri, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe katika watu ambao wanapata raha katika ulimwengu wewe umo. Wa fi qira'ati alquran, na katika kuisoma Qur'an. Kwa hiyo hizi mambo matatu, ikiwa mwanadamu unatembea na mambo matatu haya, utakuwa wewe uko katika raha ambayo haina kifani mwanadamu. Kwa hiyo ikiwa umepata raha, itakuwa umepata katika mambo matatu haya. Lakini ikiwa hukupata raha, fa innal baba mughlaqun, hakika mlango wako ni wenye kufungwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa adhimu ambalo lamrufisha mtu daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu anakuwa tofauti na mtu mwingine. Aweza akaswali magharibi hapa, isha akaiswali Makkah Mukarrama. Kwa nini? Kwa kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nisirefushe sana, mbele kuna masharifu wangu hapa, nimefanya tabaruku tu, huenda ikawa wamenipa ijaza insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie mimma yasamuna alqaula fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum.